Afisa wa polisi amefariki huku maafisa wengine watatu wakijeruhiwa baada ya wahalifu kuwavamia walipokuwa wakishika doria katika eneo la Mochongoi, Baringo Kusini jana jioni.
Na uvamizi huu unajiri wakati ambapo watu 6 waliouawa na wahalifu katika eneo la Sinoni, Baringo Kusini wiki iliyopita wakizikwa.
Ripoti za polisi zinaashiria kuwa maafisa wa polisi kutoka kambi ya Mochongoi na Lamaiwe walikuwa wakishika doria katika eneo la Kapkechir saa 6 mchana siku ya Ijumaa, ambapo watu wasiojulikana waliwashambulia kwa kuwamiminia risasi na kujeruhi maafisa watatu wa polisi. Afisa mmoja anayetambulika kama Wycliffe Nyongesa aliuawa papo hapo na bunduki yake aina ya G3 kuibiwa. Afisa mmoja aliyejeruhiwa mguu na tumbo anapokea matibabu katika hospitali ya Mediheal jijini Nakuru. Maafisa wawili walitibiwa na kuruhusiwa kurejea nyumbani. Na katika kijiji cha Mochongoi, simanzi ilitanda katika ibada ya wafu ya watu 6 waliouawa na wahalifu katika vijiji vya Kasiela na Sinoni wiki moja iliyopita.
Shida ni shida ambayo inataka kuleta sisi pamoja tukiwa serikali yote mbili na viongozi wote wa Baringo. Tushikane pamoja tutatue hii shida ya insecurity.
Wakazi na viongozi waliohudhuria misa hiyo walihimiza serikali kuwajibika na kurejesha amani kwenye maeneo yaliyoathirika.
Ahakikishe kwamba watoto wote ambao wanaenda secondary wa jamii haya hawa na wale ambao wako na shida pia hapa wapewe bursaries bila kulipa kwa miaka 4 ambayo itakuja wakati wako shuleni.
RC amekuwa hapa, County Commissioner amekuwa hapa, lakini umesikia tena wameua inspector yako ya polisi. So these are not ordinary criminals, Mr. President. These are terrorists.
6 hao walizikwa maeneo tofauti katika kijiji cha Mochongoi, mbali na kwao vijijini Kasiela na Sinoni, kwa sababu ya ukosefu wa usalama unaozidi kushuhudiwa katika vijiji hivyo. Marian Nyambura, Runinga ya Citizen.